Lazima tuwe serious. Vipaji hivi, unaona sasa hivi tunavyoona vijana wadogo wanavyochipukia, wasiposhikwa mikono na sisi wakuu wa idara tulioajiriwa, tunaolipwa mishahara, itakuwa jambo la ajabu sana. Na leo nilikuwa najaribu kufuatilia, ninaona mwamko wa halmashauri nyingi zinajenga viwanja. Viwanja, nimeambiwa hata Chalinze wanajenga kiwanja cha mpira. Kule kwetu Arusha tunajenga kikubwa zaidi kuliko cha KMC. Maana Arusha itakuwa ni wilaya au jiji la mfano. Lakini cha kufurahisha hapa tulipo Ilala hakuna hata kiwanja. Yaani hawamiliki hata, hawana timu ya mpira na hawana kiwanja. Mkuu wetu wa wilaya Ilala yuko wapi? Mwambieni ni aibu Ilala kutokuwa na timu. Kinondoni wana timu, wana uwanja. Ilala hawana timu na hawana uwanja, wana maneno tu. Temeke pia kile kiwanja kile ni cha Mkapa, kimejengwa na serikali. Kile kingine cha Uhuru. Haiwezekani miji mikubwa yenye historia, kwa sababu timu hizi za Simba na Yanga hazimilikiwi na halmashauri. Tuige mfano wa wilaya yetu ya Kinondoni au hata ya wilaya basi ya Geita, ambako na wenyewe wanapambana kwa nini? Kuna timu. Wilaya zetu za mijini ambako kuna wapenzi wengi, kuna mashabiki wengi, ni muhimu pia tukahakikisha tuna timu zetu ambazo tunazilea na halmashauri. Na mimi na uhakika hakuna diwani, hakuna mbunge anayeweza kupinga halmashauri kusapoti timu ya mpira. Sisi tumeanza na uwanja, nafikiri Karia ulifika pale. Tunamaliza uwanja tunapata na timu yetu, kwa sababu tuko na uwanja wetu wapi? Wa nyumbani. Na mimi nataka wengine tuwa challenge ya kwamba michezo itumike kama sehemu fursa ya kulea hivi. Angalia ndoto kama hizi. Kama hakuna fursa, maana yake unaua ndoto za watu.